Maandamano tulikuwa tumetangaza Jumatatu na mheshimiwa amekubali kusikiza maombi yetu kama wakaaji na wabodaboda na viongozi wa matatu, tumesitiza hiyo maandamano. Si ni comrade sawa? Sawa. Comrade, tumeelewana? Sawa. Si maandamano tumewacha? Tuundue barabara, si ndio? Na washughulikie drainage.
Kitu tunaomba mheshimiwa, si kulima. Yaani mmesikia ni drainage ndio mbaya. Naona maji mingi inatoka site hapa juu. Hapa ukipita hapo kwa betoni, kwa jiraita hapo juu ndio maji mingi inakuja. Na ikikuja inaharibu barabara, inakuja kuharibu hapo. Drainage hata mkitengeneza drainage bila kulima, hiyo inatusaidia sana.
So tunashukuru sana kwa vile mmesikia maoni yetu na mmekuja ground, mnaweza tusaidia hii barabara ijoin Njoro juu watu wanapita hapa, wamama wa soko wanasukisiwa pale bridge, wanaanza kubeba mizigo na bodaboda, inakuwa expensive kwa soko. Sasa biashara inaharibika. Tumeshukuru sana kwa gavana vile ametuma watu ground akuje atusaidie.
Na mimi niwaambie poleni sana kwa sababu ya hii mambo ya barabara. Wakati mvua imenyesha, hii Rongai yetu inakuwa na shida ya maji sana, si ndio kweli? Na mambo ya adui ni shida kila pahali, pande hii ukienda mpaka uende Sariga, uende pande ya Kiamunyi, kila pahali tunakuwa na shida. Lakini serikali yetu ya kaunti inajaribu sana sana kuja kufanya mikakati na kusaidia pale inawezekana. Na niwaambia kwamba maombi yenu ya siku ya Monday ilifika kwa ofisi ya governor na tukatuma hapa tuje tuwaambia kwamba kwanza governor alifurahi sana kwa sababu hakuna mtu uliumiza, hakuna mali ya raia uliharibu. Pongezi sana.
Kuwa tumetumwa na gavana akiwa mkaaji hapa Ngata, na juzi Jumatatu mlijitokeza kwa maandamano na mkasema ya kwamba kuna shida kubwa ya barabara hapa, namna hiyo,
Ndio.
na mkaisema kwa nguvu, na yeye akasikia, akampigia waziri simu akamuuliza hiyo barabara kama ni ya county ama ni barabara ya national government, na waziri akamuadvise ya kwamba hii barabara ni barabara ya national government, ni barabara iko chini ya KeRRA. Lakini gavana akasema kabla hata KeRRA haijafika tuje hapa tuangalie, tuone nini ya kwamba county inaweza kufanya ile ya dharura ama tunaita first aid. Tuje tuone ya kwamba mambo ambayo mliyataja juzi yamesikia yote. Sidhani tunaweza tukayarudia kwa sababu mliisema na ikasikika na imefika. Na waziri hapa atawaelezea ile mpango wako nayo, lakini sisi tumesema tumefika hapa tuone ya kwamba hii barabara iweze ikatengenezeka kiasi ya kwamba inaweza ikatumika bila ya kudhuru mtu wowote, zaidi watoto ambao wanaenda shule hapa na watu wote ambao wanatumia hii barabara. Tukisubiri serikali kuu ije iwajibike kuona ya kwamba hii barabara iunde kwa kiwango ambayo inastahili. Mumesema mnataka drainage kwa sababu maji ni mingi kwa hii barabara na mambo kama hayo. Kwa hivyo sisi tumefika kwa ile tunaita first aid. Na mimi sitaki kusema mengi kwa sababu waziri yako hapa. Sisi ombi letu peke yake tu, ile governor ameomba. Amesema kwanza anawapongeza wana Ngata Bridge na wanafunzi wa hapa Technology Harvest ya kwamba mliweza mkafanya maandamano na maandamano ikawa ni ya amani, na hakuna ripoti ambayo ilichipuka ya kwamba kuna mtu aliumizwa ama mali ya mtu iliweza kuporwa. Tunasema pongezi kwenu, hiyo ilikuwa ni mambo mzuri. Yenu tu ilikuwa ni paka na panya na polisi, mkakimbizana na makarao mpaka wakachoka, ikafika jioni mkamaliza hiyo siku na maisha imeendelea. Sisi ombi letu tu pekee hapa kwenu, mtupe muda tujaribu kuona hii barabara tuikarabati, na tutafanya tukishirikiana pamoja na nyinyi. Mtuambie hapa ni mbaya, hapa iko namna hii, kama hii shimo hapa tutajaribu kuijaza.
Na huku mbele na huku mbele, pahali kuna mashida tujaribu kuyatatua yote mpaka tuone ya kwamba hii barabara mnaweza kuitumia bila wasiwasi. Kwa hivyo ombi letu ni ya kwamba kama kulikuwa na maandamano ingine inapangwa, tungeomba ya kwamba tuisimamishe, kwa sababu tumeona pattern Kenya hii. Mkifanya maandamano leo, ikirudiwa siku ya pili maandamano, wahuni wanakuja wanaingilia, wezi watakuja. Hii barabara kuna malori za trailer mingi ambayo inabeba mali ya Kenya na nchi jirani, Uganda, Rwanda, Sudan. Kuna malori inabeba mafuta, tuko na malori inabeba kemikali sumu kali hapa, na hatungetaka hapa kesho tuwe na kisirani kwamba kuna lori iliporwa, kwa sababu lori ikiporwa hapa kesho polisi watafika hapa, ni nyinyi tu vijana mtaumia hapa. Kama itakuwa ni gari ya mafuta hapa ipate kulipuka, itatuletea sisi shida. Kama ni gari iko na gas, ni sisi ndio tutapata shida. Kwa hivyo ombi la gavana na ombi kutoka kwetu ni tuone ya kwamba hii jambo maandamano tusimamishe. In a nutshell tu, hiyo ndio tumekuja hapa kuomba ya kwamba tushirikiane na county tuone ya kwamba hii barabara tuirekebishe kiwango ile mungependa, lakini zaidi jukumu tunapeleka kwa ofisi ya mjumbe na ofisi ya KeRRA na Ministry of Roads na serikali kuu, ya kwamba waje waajibike na wachukue sehemu yao ya hii barabara. Tunakubaliana?
Yeah.
Tubakishe tu sehemu kidogo ya maji na juu tujaze na murram, tubakishe tu mtaro. Unajua tena hii mchanga bora tu ipate ya hard surface, haitachimba. So tukiweka mawe na tubakishe mtaro vizuri, maji itapita tu kwanza, tukisubiri tuweke pesa ya drainage. Sawa sawa.